Umeona watani zako pre-season Uturuki, mechi zao vile ambavyo wanacheza leo, wameshinda mabao mawili, juzi walitoa sare. Umeona Simba ndani ya Uturuki, ndugu yangu, wanazidi kufanya makubwa.
Makubwa wapi? Yaani makubwa useme kwa kucheza vile useme makubwa. Kwa sababu useme makubwa ingekuwa wachezaji wamewasajili wale ambao ni wapi wamewatangaza ndio ingebidi watoe ushindi. Lakini wewe unakuta kina John Bocco, Kibu Dennis ndo analeta ushindi. Sasa hapo kwanza hata useme kwenye usajili hapo kuna usajili gani kwanza? Eti
Kwani wakifunga John Bocco na Kibu Dennis si wachezaji pia wa Simba?
wachezaji sawa, issue inakuja pale ambapo walisema kwamba wanaleta wachezaji wakali wanakuja kuleta magoli, kina Miquissone sijui akina nani Bajambo sijui kina nani wasajili hao. Alafu mwisho wa siku matokeo wanatoa Kibu Dennis na John Bocco. Sasa kuna umuhimu gani kwanza kuwasajili hawa ambao, kwa sababu hawa wamekuja tu kuvuruga vuruga tu mada, kiukweli wamekuja kuwatia aibu mashabiki zao wa Simba. Sio kwa uchezaji huu. Wewe ufungaji anakuja kufunga John Bocco ambaye tulitegemea kwamba atamwacha msimu huu na Kibu Dennis. Hamna timu hapo. Hapo hamna timu. Hapo wamefeli vibaya kiamu. Hapo hamna timu, wamefeli, hamna wachezaji.
Kwa hiyo pre-season ya Uturuki kisa akafunga Bocco na Kibu Dennis, hamna timu.
Hapo wamefeli vibaya kwa sababu Simba sasa hivi kilichobaki cha kujivunia ni kile kibegi wanachotangaza. Swala wachezaji hamna kazi. Wachezaji wamefeli vibaya kwa sababu unasikia za chini chini. Ama bwana wakati wanatoka kule ile begi walifungua ndani wakakuta kuna vyupa vya gongo.
Wapi huko?
Unaona? Kuna vyupa vya gongo kibao, afu useme eti kibegi kibegi, vyupa vya gongo. Hiko ndo wanachokishangilia sasa hivi kwamba kibegi kibegi. Miquissone karudi mepwaya, sijui nani karudi mepwaya. Leo ile nani walikuwa wanacheza, sijui walikuwa wanacheza timu ya Chang'ombe huko nani Uturuki huko, eti wameshinda goli 2, eti Simba bora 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 bora. Wameenda kucheza na timu ambayo ni hapa Tanzania, tuseme sijui Ndanda kule Mtwara, unaona. Kwa mtaro kaenda kucheza timu kubwa ambayo ni kama Mashujaa, hiyo ndo timu kubwa. Sasa ameenda kuchukua timu ya sijui inashika nafasi ya 10, sijui nafasi ya ngapi. Unasema eti tumeenda kuwapima wachezaji. Basi kafunga goli la Bocco lile, anakuambia mashabiki kwa wametutia tu kelo, eti Simba inacheza. Unaona, wametia aibu. Kibegi ndo kombe lao. Ila sisi ndani tunajua lile begi lilikuwa na gongo, hamna kitu chochote. Hilo ndo kombe lao cha kujivunia. Swala la kusema eti kibegi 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 wanatuchafulia tu mtaa. Wamefeli vibaya kwa usajili huu. Kwa Simba hii, hamna kazi, wakashiriki tu kombe la mbuzi. Kweli.
Unataka useme ya kwamba Simba kwenye mechi zao ambazo wanazicheza huko Uturuki za kujipima ubavu wanacheza na timu dhaifu au timu za daraja la chini kabisa?
Wale wamechukua timu kuendana na wao kipimo chao. Wewe uweze ukachukua timu za mikoloshoni tu zetu tupime wachezaji. Wewe kapime wachezaji, nenda kavizie Mamelodi yuko wapi, unaona? Wydad yuko wapi, unaona? Unaenda kumchukua, unamfuata, unajaribu kweli wachezaji wamo. Sio unamtangaza Miquissone, alafu mwisho wa siku goli zenyewe eti goli 2 kina Bocco na nani huyu na huyu Kibu Dennis, kwa sababu ndo aliofufuka. Sasa kuna umuhimu gani kumrudisha Miquissone? Bora wangeacha tu, kwa sababu mashabiki wengi Tanzania waliamini kwamba John Bocco anaachwa, unaona, lakini ndo kafunga. Kiukweli tumpe tu heshima yake, kaweza, kwa sababu huyu ndo mchezaji aliyobaki sasa hivi Simba. Unaona, mchezaji huyo wajivunie John Bocco ndo mfungaji wao wa msimu huu. Tumuombe kila laheri, huyu ndo mfungaji, ila kwa wale waleta wageni hamna kitu. Miquissone limerudi jina. Yaani tuseme kwamba mwili umebaki kule, huku limerudi tu fulana. Unaona limekuja kulukaluka tu. Hamna cha Miquissone. Wewe unacheza na Mwarabu, wewe Mwarabu akuachie mchezaji ambaye, yaani ukiona mchezaji kaachwa na Mwarabu akifika Tanzania yani ni vumbi tu. Tena vumbi lenyewe la Kongo. Unaona? Hamna kazi pale, wamefeli vibaya. Yaani swala kusema kwamba wao msimu huu wana timu. Kwa miaka yote wanaongea Simba hii, Simba hii, Simba hii. Walichofanikiwa kikubwa, yani kikubwa sana. Kwa begi wamefanikiwa, ila begi walifungua za chini chini, yani walifungua
Unataka kusema hata kibegi kwa hakina jezi kichwa pale mlima Kilimanjaro?
jezi wapi? Ni gongo tu. Mule ukisema bia sawa, sio kibegi. Kibegi gani? Mule hamna kibegi, wametia tu aibu. Yaani sijui walitaka tu watuharibie shughuli yetu, unaona. Sasa Yanga timu kubwa, huwezi ukaiharibia shughuli. Wewe utatangaza vibegi, mapanzia, mashuka, utachoka watu, jambo linaenda. Kwa hiyo msimu huu wajitahidi kuongeza mashuka, mabegi, Makanzu waongeze tu, ikiwezekana hata mashidiria, maana wameanza na mabegi, mashidiria wao wenyewe sikitaka zile mabikibiki yale waongeze. Ila kwa swala la usajili wamefeli vibaya, wamefeli na zaidi ya kufeli. Hawa hapo wametuangusha hizo.
Kwani ulitaka wachezaji walioenda Uturuki wale ambao wapo kule kwenye pre-season, unataka wapi wafunge magoli? Hao wapi ambao wamesajiliwa sasa hivi? Wakina Kramo, wakina Ruiz Miquissone, wakina Onana, unataka wafunge magoli?
Kwa sababu kwa usajili huo sasa Onana. Yaani Onana ukiona tingilafu anayotembea ile anavyopishana na Boko, unaona msimu wake ya Mungu ni shida. Yaani sasa hivi Simba, yaani kwa sababu ukimwangalia Onana yule, yaani kakitogwa togwa, yani kama anakunywa togwa kiingia uwanjani ni shida. Boko anaenda hivi, Onana ita anaenda hivi, ni shida tu, unaona. Wewe mtu atakufunga Boko atakufunga hata kamkose mtama, sasa kuna nini humu? Mule hamna kazi, haki ya Mungu hamna kazi yoyote pale, amefeli vibaya. Kwa msimu huu, walimetuma hindi.
Onana utakusema hamna kitu.
Onana.
Nataka mkose Boko mtama.
Yaani sikiliza kwanza, yani ukiangalia mechi ile mechi ya Yanga ya juzi ile, yani ile ilikuwa ni sherehe, sio kwamba mechi ya kukazia, ni sherehe. Ukimwangalia yule mchezaji ambaye anachomekea kama Mbappe yule, anapiga chenga Max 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 Max, yani anapiga chenga hadi mwenye dunia inaitika, ya inaitika, sio anamleta yule Onana, Onana na Onana, ndio sikia nyimbo ya Mondi, Onana baby Onana. Wewe mchezaji analukaluka, Boko anaingia huku, yeye anaingia huku, kwa sababu Boko ile miguu mirefu, unaona. Naamini bila Onana Boko angeshinda hata goli 3, kwa sababu ndo forward mkubwa pale Simba sasa hivi. Kwa sababu Boko anaenda hivi, Onana anamkuakua Boko miguuni, anamharibia nani yake yote. Unaona mule hamna, wewe unaleta unaleta beki unasema forward, pale kuna forward. Haki ya Mungu wa msimu Simba hii hawa wamefeli vibaya. Bora walimituma hindi, watangaze mabegi, wauze shidiria hizo, sijui makanzu, unaona mapazia, magodoro, hiyo ndo kazi yao. Kutangaza mabegi basi. Kwa sababu wameenda kutia nuksi pale Kilimanjaro pale. Naamini ile Kilimanjaro haitapatikana watalii wa kutosha. Zile jezi zilizoenda kuzinduliwa, watu wanaojitambua wametoka na jezi kwenda kuzindua nchi jirani hapo, tena nchi jirani ambapo ni Ikulu. Kuna marais, sio kuna rais, kuna marais wa kila aina, marais wa nchi, marais wa uongozi wa timu. Sasa eti kibegi, msafara wa kibegi ni nani? Ahmed Ally. Wewe useme kuna nini hapo? Kilichobaki ni msimu wa lime mahindi. Mpira umepigwa juzi ile, nakwambia hapo. Kaizer Chiefs na Young Africa.
Juzi ile tamasha kwenye tamasha ambayo Miquissone aliharibu trend yake kama ambavyo inaelezwa.
Miquissone wapi? Kwanza ukiniambia kwamba Miquissone, mimi naona kama yani sijui tusemeje. Miquissone kabaki kule, huku limefika tu shati. Tena shati lenyewe aliyovaa kaligeuza. Mbele, mbele, nyuma, nyuma, mbele. Kwa sababu Mwarabu aweza akamwacha mchezaji ambaye anakuwa vizuri hata kwa wewe uende ukamvuruge kule. Pale wamefeli vibaya. Eti Onana, kwa Onana nakwambia msimu huu Boko atang'aa. Yaani atang'aa na zaidi ya kuwaka. Boko Kibu Denis, swala la Onana hilo, wamefeli vibaya, hamna kitu. Onana wamefeli, tena wamefeli vibaya. Unaona, usajili Yanga bana. Yetu ongeza chini chini usajili Yanga.
Eti mnaizushia vibaya Simba huko Uturuki, mara wananchi mseme kapigwa 17, mara kapigwa 10, kumbe mnazushia uongo. Tunasikia ati mnazushia uongo.
Uongo wapi? Hiyo ni swala la kweli, kwa sababu walijifanya kuficha, wamepigwa goli 17-0 hawajaposti. Unaona, kwa sababu dunia kubwa hii, tena dunia yenyewe Afrika yetu fanyie siri. Mshabiki wa Yanga yupo popote duniani, hata kama hutatoa taarifa wenyewe tutapost. Kapigwa goli 17, wamerudi hapa kimya kimya, unaona wameshinda goli 2 eti ndo wanapost. Boko afunga goli kama Ronaldo, Boko afunga goli kama Ronaldo. Boko Onana amemsahau Miquissone. Sasa hapo kuna nini hapo? Baada ya kumtangaza Onana wanasema Boko afunga goli kama Ronaldo. Onana afunga goli kama nani? Au Miquissone kama nani? Wameshatuchanganya mafaili ese. Tunawakaribisha sana waje shangilia tu Yanga. Sasa hivi ni timu moja iliyobaki ni Yanga. Swala la Simba hii inaitwa Simba Kibegi. Unaona, wametia tu nuksi pale Kilimanjaro. Ile Kilimanjaro haitakuwa na watalii wa kutosha. Usigema na jezi ambao wameenda kuzindulia kule. Wametia aibu, hamna timu Simba msimu huu. Kile ni kibegi cha gongo, tena gongo yenyewe asili ya Mabibo. Hao nawaambia kabisa majirani zangu mule hamna kitu. Wamefeli vibaya.
Kwa mwaka huu Simba wamefeli kwenye usajili.
Onana wamepigwa. Onana wamepigwa. Yaani pale hakuna usajili unaoeleweka.
Ambacho ni usajili mkubwa ni kuleta tu jina la Miquissone, ule ndo Miquissone, kuleta jina la Miquissone.
Mbona golikipa mzungu Mbrazili yule? Leo ndo kadaka pale kwenye ambayo Simba hakuruhusu bao kufungwa.
Sasa mule hamna kitu kwa sababu kocha alimleta mzungu. Baada ya kufunga goli yeye anaokoa yule mchezaji, wamlete mzungu, alimleta kocha. Leo huyo kocha Robertinho ndo kamleta golikipa. Sasa golikipa yule rekodi yake mechi 20, mechi 20 kafungwa goli 16. Kuna nini hapo? Eti na kamleta huyo mzungu huyo nani Robertinho ndo kamleta. Hakuna mchezaji ambaye amemleta Robertinho akaeleweka, kamleta mzungu imekuwa tu kimbwembwenge. Sasa hivi kamleta huyu golikipa sijui kutoka Brazil. Brazil ya wapi? Ya walima nyanya? Kwa sababu Brazil ni asili yao mpira. Sasa unatuambia kwamba yule Brazil katupiga. Kwa sababu Brazil hata muuza korosho anacheza mpira kuliko mchezaji yote Afrika hapa. Sasa yule sawa, yule alikuwa Brazil gani? Tuulize kweli kwa golikipa yule. Kwa sababu kule ni hatari. Uwezo ukaleta mchezaji tu kamleta golikipa kama yule. Brazil hata muuza korosho, hata muuza gongo ukimkuta kalewa anapiga mpira hadi mwenyewe una enjoy. Au kama golikipa na daka, we golikipa rekodi mechi 20 kafungwa mechi 16, kuna nini hapo? Watamisi sana Manula.